Wagombea wa urais wa Marekani Kamala Harris wa chama cha Democratic na Donald Trump wa Republican wamepambana kwa mara ya kwanza kwenye mdahalo wa television usiku wa kuamkia hii leo, ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba 5, ambapo katika mdahalo huo walipeana mikono lakini sio kwa urafiki. Kulingana na kituo cha BBC, katika mdahalo huo Harris aligusia maisha binafsi ya Trump kwa kuzungumzia mwenendo wa Trump wakati wa ghasia za Capitol na maafisa waliohudumu katika utawala wake ambao wamekuwa wakosoaji wa wazi wa kampeni zake mara kwa mara na kumwacha Trump katika hali ngumu. Licha ya kukerwa kwa suala hilo, Trump alizungumzia ripoti iliyokanushwa kwamba wahamiaji wa Haiti katika mji wa Springfield, Ohio walikuwa wakitekwa nyara na kula wanyama majumbani wa eneo hilo. Katika majadiliano ya uchumi, maoni ya umma yameonyesha kuwa Wamarekani wengi hawajafurahishwa na jinsi ya utawala wa Biden, ambapo Harris ni mwanachama muhimu, ulivyoshughulikia mfumo wa bei na uchumi. Lakini Harris aligeuza mada hiyo na kuzungumzia ushuru uliopendekezwa na Trump na kuita ni kodi ya mauzo ya Trump, na kisha akaleta mradi wa mwaka 2025 ambapo mpango huo wenye utata utawala wa baadaye wa Republican. Kama ilivyokuwa huko nyuma, Trump alijitenga na mradi huo na kutetea mpango wake wa ushuru, akibainisha kuwa utawala wa Biden ulikuwa umeweka ushuru mwingi katika muhula wake wa kwanza wa urais, lakini zilizua kumkosoa makamu wa urais juu ya mfumuko wa bei na bei za bidhaa. Kuhusu swala la utoaji mimba, Trump alitetea jinsi alivyoshughulikia swala hilo, akisema wamerekebisha katika nyanja mbalimbali, wakati sheria ya utoaji mimba ya Roe v. Wade ilibatilishwa na mahakama juu ya kauli ambayo kura za maoni haziungi mkono. Alihangaika kueleza msimamo wake na jibu lake wakati fulani lilikuwa la kukurupuka. Mdahalo huo wa kwanza baina yao umefanyika huko Philadelphia na kuyaweka mezani masuala muhimu ya uchaguzi wa mwezi Novemba, ikiwemo uchumi, suala la mipaka na uhamiaji, sheria za utoaji mimba, mzozo wa Mashariki ya Kati, vita ya Ukraine pamoja na masuala mengine ya kimataifa. Hii ni News Update kutoka hapa Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck.